My name is Beatrice Lucas Singer. I'm here to appreciate and congratulate every vendors that have did all.
Ebana, huko mtandaoni tumeona video pamoja na picha mbalimbali za kupendeza kabisa kuhusiana na harusi ya Eliudi pamoja na mwanamke wake ambaye anafahamika kwa jina la Beatrice. Ukiangalia comments nyingi sana ambazo zimepatikana mtandaoni, kila mmoja anasema kweli Eliudi amepata mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, lakini pia watu wengi walisifia namna ambavyo mwanadada huyu alivyovaa vizuri kabisa kiheshima na tabasamu ambalo alikuwa anatoa kwenye kila video ambayo huyu dada alinaswa. Sasa bana, kuna hii hapa video ambayo inamuonesha huyu dada akiongea na jinsi ambavyo anaongea na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa Eliudi amepata mwanamke ambaye inaonekana kabisa kwamba ni mwanamke mwenye akili, lakini pia huyu mwanamke atawasaidia watoto wa Eliudi kufanya homework vizuri kabisa nyumbani bila shida yoyote. Kuna hii hapa video inamuonesha huyu dada akielezea mavazi yake na jinsi alivyovalishwa na vitu kama hivyo. Sasa hapa alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza na jinsi ambavyo alikuwa anaongea lugha ya Kiingereza utatambua kwamba Eliudi pengine aliangalia vitu vingi sana kutoka kwa huyu mwanadada. Akuoa tu kwa sababu ya uzuri na shepu na vitu kama hivyo, kumbe inaonekana kabisa aliangalia akili ya huyu mwanadada na jinsi ambavyo dada huyu anajieleza vizuri. Kiukweli Watanzania wamefurahishwa na wanasema ndo maana Eliudi ameamua kutulia na huyu mwanamke kwa sababu inaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ametulia na mwanamke mwenye upeo mkubwa sana. Bana, angalia video hizi na utasikiliza vizuri kabisa ambavyo dada huyu anaongea na vitu kama hivyo, na hapo chini utaandika comment kuhusiana na mwanamke wa Eliudi. Hadi sasa hivi kwenye ndoa wana siku 3 hivi, lakini Watanzania tayari wamempenda. Hii hapa ni ndoa ambayo imetokea Tanzania pengine, na ninaweza kusema kwamba ni ndoa ambayo hatujasikia comments mbaya na vitu kama hivyo. Watu wengi sana hawajamuongelea vibaya dada huyu, na hilo ni jambo zuri zaidi. Bana, nikushukuru sana. Mimi nikutakia siku njema. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.